Naitwa Mama Tunda, nimetoka hapa ni Kigogo Fresh au Mere Amos. Mvua ilianza kama saa 8:30 hivi. Ilipoanza ilianza na upepo mchana, ilianza na upepo mkali. Baada ya hapo mabati yakaanza kunyanyuka ya nyumba, vitu vilivyoathirika ndani kama magodoro tulitoa nje. Mvua wakati imezidi, nyumba ilivyoanuka, vitu vikanyeshewa ndani kama vyakula, nguo, magodoro kama hivyo, watu tumetoa nje kuanika. Watoto wa shule walipoteza kama viatu, madaftari wakati wanarudi, kwa sababu mvua ilikuwa na upepo, ni waoga, wanavua njiani, wanakimbia, wanawahi kwa ajili ya kuathiri roho zao. Wengine walikuwa wanapelekwa na maji waliokuwa wanasomea huku, lakini walipona pia, walisaidiwa na watu ambao walikuwa nje ya nani hii. Hatukusikia maafa zaidi ya huko shuleni.
Kwa jina naitwa Teonas Gerard Kiefya, nakaa Kigogo Fresh na ni mjumbe wa shina namba 12 maeneo ya barabara kwenda Majoe. Kwa kweli jana kwenye muda wa kuanzia kama saa 9 saa 10 hivi, kwanza ilitokea kama kimbunga, baadaye ikatokea mvua kiambatana na upepo mkali sana. Nilikuwa maeneo haya hapa nyumbani kwangu. Baadaye nilisikia kishindo kwenye nyumba ya nyuma kwangu kwa bwana mmoja anaitwa Mr. Galus Lungo. Nikakimbia kwenda kuangalia, nikakuta banda lake la mifugo limehama kabisa paa lake. Kama dakika mbili tatu ikatokea kwa mama mmoja anaitwa Maria Zumba ambayo ni jirani yangu, nyumba ya tatu kutoka kwangu. Kwa kweli yeye nyumba yake yote kubwa ile, bati lote limehama. Kwa hiyo tukawa tumekusanya majirani hapa, tukaanza kumsaidia namna ya kuokoa vile vitu ambavyo vilikuwa vinaloa na mvua. Ukweli hatukufanikiwa sababu mvua ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa na dalili ya mawe. Dakika mbili tatu likatokea nyumba nyingine ya jirani ya kwa mzee Mohamed Almas. Kwa kweli tukawa tumeshindwa namna ya kuokoa vitu vingi sababu nyumba zikawa nyingi na watu, ilikuwa ni kipindi cha watu wengi walikuwa makazini. Tulipatikana ilikuwa vijana kama saba, kina mama watatu. Madhara yaliyotokea sana ni kwanza nyaya za umeme zilikatika na nguzo kudondoka. Kwa watu wa maeneo ya kwangu wengi walikuwa wanasema wana sukari, meloa, chumvi, unga, ile vyakula ambavyo walikuwa wameweka kwenye magara yao, vyakula vyote vimeharibika.
Mimi naitwa Mwalimu Neema Mtachi, mwalimu mkuu shule ya msingi Kigogo Fresh. Mvua ya jana, kwanza chanzo cha maafa ni mvua kubwa iliyoambatana na upepo ambao umesababisha maafa ya kuezuliwa paa, lakini pia uharibifu wa vyumba vinne vya madarasa. Katika hivyo vyumba vinne, chumba kimoja kilikuwa kinatumika kama ofisi ya walimu na ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na store. Lakini pia madhara makubwa ambayo yamejitokeza ni kwamba mwanafunzi mmoja ameweza kuumia mguu kwa sababu alikandamizwa na kenchi. Kwa hiyo ameumia na tumempeleka hospitali ya Pugu Kajiungeni kwa ajili ya matibabu zaidi. Sambamba na uharibifu huo, pia kuna uharibifu wa miundombinu, madawati yameharibika, lakini nyaraka mbalimbali zimesambaratika pamoja na kuloa ambazo nafikiri baadaye hazitatumika tena, ikiwemo kadi za maendeleo za wanafunzi. Kwa sasa hatua za awali tumeongeza session kwa maana ya tumesqueeze muda wa vipindi, darasa la tatu na darasa la tano watapishana ili kupunguza masaa ya kujifunza. Lakini wakati huo tunaiomba serikali kwa maana ya idara ya elimu manispaa ya Ilala itusaidie ili kuweza kukarabati miundombinu ikiwemo madarasa kwa ajili ya kufidia hilo tatizo.
Nikaendelee huko.
Wewe ndio kuhani mkuu. Ila kubwa zaidi tunaenda darasa la kule chini kwa.
Pia inaonekana sasa ilikuwa ina muda.
Hii ndio ofisi.
Store na hali halisi tunaiona.
Walisema vitu kweli?
Tumesema mwenyekiti, tumenyanyua.
Tulibeba baba mpaka usiku saa 2 tulikuwa hapo tunahamisha.
Yaani tulisema wakati umeshaloana. Okay.
Sababu cha kwanza tumeokoa mabati ya wanafunzi huko nje.
Kuna
Mama, hili paa liliangukia kwa huku nje yani. Walikuwa ndani, walimu walikuwa hapo ofisini hapo.
hilo tofali najua likikupata kichwani.
Ndio walikuwa kule darasani.
Nafikiri ilienda kule.
Karibu. Huyu ndio mmoja wa wanafunzi ambao jana walipata matatizo ya ile mvua ilivyonyesha. Walikuwa ni wawili, mmoja alikuwa ameumia usoni, lakini hakuwa ameumia sana, tukampatia huduma, tukamruhusu akaenda nyumbani. Lakini huyu alivyoletwa alikuwa hawezi kusimama wala kutembea, alikuwa na maumivu karibu mwili mzima, na hii miguu hata kuigusa ni kulia, hawezi hata kuikunja wala kuinyoosha. Kwa hiyo alivyokuja jana ndo naelezea. Kwa hiyo tulichofanya ni kufanyia thorough check up, tukagundua kabisa hana mahali popote mfupa uliovunjika wala kupenguka. Tukaona ni maumivu ambayo ila ni hofu ya ile hali ilivyokuwa, hajaumia sana. Kwa hiyo tukamwanzishia matibabu ya kuondoa yale maumivu, tukamwanzishia jana. Alivyoamka leo asubuhi, anatembea, anasimama, anatembea na anaendelea vizuri. Hata alivyo hapa tu ni bahati tu, tulikuwa tunasubiri tu mzazi wake aje amchukue. Yuko okay. Hana shida yoyote.
Kuna mama tulisikia naye alikatwa na bati eneo la kwenye shingo. Vipi naye ameletwa hapa au hali yake inaendeleaje?
Hapana, hapana. Si tumepata tu, hapana.
Alikuwa ni mgonjwa mwingine.
Tumepata wagonjwa wawili, wanafunzi. Hiyo mama kwa kweli hajafika kituo cha afya Pugu Kajunge.
Ah, sawa sawa.
Mama pole. Pole sana.
Pole mama.
Unajisikiaje? Ume? Mwili? Lakini umepata dawa na utapona. Sawa? Daktari anasema hujavunjika, ungekuwa umevunjika ingekuwa shida, kwa sababu ni wewe ni maumivu, utapona, sawa? Utapona haraka na utarudi darasani kwa wenzako. Unasikia? Uwe na amani.
Na miguu wanasema inauma, naendeleaje sasa?
Lakini hapo naona afadhali au bado tu inaniuma.
Huu ndio bado unakuuma, lakini huu afadhali umepungua maumivu.
Lakini unaweza kutembea?
Umejaribu kutembea, unatembea?
Natembea.
Uko darasa ngapi?
Hatari.
Darasa la tano.
Ulianguka au uli kitu kimekuangukia? Kitu gani ambacho kimekuumiza zaidi?
Paa la juu ndo liliniangukia mguuni.
Nini?
Paa la juu.
Paa, ulikuwa darasani.
Tuliambiwa hivi tutoke nje tukimbie, kipindi mvua inanyesha tunatoka nje ndo paa la juu ikaja kuanguka.
Kwanza nitoe pole sana kwa wanafunzi wa eneo hili, walimu, wazazi na yule ambaye amepata ameumia. Na tunamshukuru Mungu kwamba angalau pamoja kwamba ameumia lakini hatujapata maafa kwa maana mtu kupoteza maisha. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea ghafla na hakuna mtu alikuwa amejiandaa hata kuweka mpangilio wa vitu katika eneo husika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa sababu jambo hili limetokea na ni jambo la dharura, kwa lazima tufanye maamuzi ya kidharura pia. Sasa nimesikia mkuu wa wilaya amekuja, namshukuru kufika katika eneo hili, lakini kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuna kuwa na mfuko wa maafa. Na sisi kama halmashauri na viongozi kama mimi kama mbunge, na bahati nzuri kesho tuna kikao cha halmashauri. Kwa jambo hili tumekuja tuone hali halisi ilivyo. Kesho tukutane kwenye kikao cha maamuzi, wataalamu wafanye tathmini haraka iwezekanavyo, jengo la kuvunja livunjwe, jengo la kuboreshwa liboreshwe na mahitaji mbalimbali. Tufanye maamuzi ya halmashauri ili wanafunzi waendelee kusoma na maeneo mengine ambayo kimsingi hali nzuri yatueleze. Na ningetoa wito kwamba hii mvua lazima iwe ni fundisho. Inaonekana shule ilikuwa na crack kwa muda mrefu.
Na naamini kwamba taarifa kwa imetolewa. Kwa nadhani wataalamu wahusika na hasa mhandisi wa halmashauri ni muhimu wakipata taarifa za walimu au viongozi wenye vitu kama za shule katika eneo husika wafanye tathmini mapema, kwa sababu na kama hapa kweli imetokea mvua, lakini pia kuna maeneo ambayo kuna crack kabla jengo kama hilo ambalo lilivyo, ina maana mvua ikirudi itadondoka tena. Sasa hii Kigogo Fresh iwe ni sehemu kama study, wafanye hivyo kwa shule zote za umma ili kunusuru na kuchukua tahadhari kama ikitokea jambo kama hili. Lakini taarifa ambazo ninazo ni kwamba hapa pamepatokea maafa kama haya, lakini vile vile kuna nyumba za watu zimeathirika eneo hili. Ukienda kata ya Pugu Station, nimeambiwa eneo la Banguro kuna nyumba zaidi ya 70 zimezuliwa. Ukienda kata ya Majohe ambayo na mimi tunatoka tunaenda huko sasa hivi, kule pia kuna nyumba zimezuliwa nyingi za watu kama 40 nilivyoambia kupitia kwa mheshimiwa diwani. Lakini pia iko miundombinu ya barabara iliyoharibika, kwamba maji yameenda mezima, madaraja mengine yamekatika, kwa hakuna mawasiliano kati ya sehemu na sehemu. Ndio taarifa ambazo nilipata sasa. Sasa kwa sababu tunaendelea kupata taarifa, tunafanya ziara, tutatathmini na kugundua kilichopo na baadaye tutaweza kufanya maamuzi kuweza kuchukua hatua za kurekebisha hali hiyo.